Jeshi la Kujenga Taifa JKT laeleza mipango mikakati yake ya kupambana na uvuvi haramu kwa kuwafundisha wananchi ufugaji wa samaki kwa kutumia matenki ya teknolojia ambayo ina uwezo wa kuzalisha samaki kwa wingi kwa muda mfupi. Akizungumza na waandishi wa habari katika viwanja vya Nane Nane Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mwenyekiti wa kamati na maandalizi ya Nane Nane toka JKT Luteni Kanali Peter Mkuchika amesema kupitia maonesho hayo JKT inatoa mafunzo mbalimbali kwa wananchi ikiwemo ufugaji wa samaki kwa njia ya matenki.
Tumekuwa tukishuhudia mara kwa mara hasa katika kanda ya huku kwamba sababu wengi ni wavuvi, kumekuwa na mvutano mkubwa kwamba wananchi wanavua kwa kutumia vifaa haramu. Sasa ni kwa namna gani sasa tuachane na uvuvi wa kuvua kwa kutumia vifaa haramu? Tumewaletea ufugaji wa samaki, lakini watu wengi tunajua wanaelewa ufugaji wa samaki kwenye mabwawa. Mwaka huu tunawaletea teknolojia ya ufugaji wa samaki kwenye matenki, lakini pia walioko ziwani tunataka kuonyesha ufugaji wa samaki kwenye vizimba.
Luteni Joseph Lyakiula ni meneja mradi Superponic, hapa anaeleza namna ya kutumia teknolojia ya ufugaji huu.
Matenki haya yanachukua ardhi kidogo, maji kidogo na samaki wengi. Na namna inayofanya kazi ni kwamba maji yanazungushwa muda wote masaa 24 kwa ajili ya kuyachuja, kutoa uchafu ili tuweze kuweka samaki wengi katika eneo dogo. Kwa mfano hapa tenki letu lina ujazo wa lita 5,000 na lina uwezo wa kuchukua kilo 100 za samaki. Lakini pia ipo package nyingine ambayo inakuwa na matenki matatu ya lita 10,000 10,000, yenyewe inazalisha kilo 400 za sato kila baada ya miezi miwili miwili. Kwa hiyo hii ni fursa kwa ufugaji samaki hata kwa watu wanaoishi mijini ambao kuna maeneo madogo, maji ni ya bomba, kwa hiyo ni gharama kufuga kwenye bwawa ambalo ni kubwa, linahitaji maji mengi. Wanaweza pia kufuga kibiashara kwenye matenki kama haya.
Mbali na ufugaji wa samaki, JKT pia inatarajia kutumia maonesho ya Nane Nane kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Simiyu juu ya namna ya kuandaa udongo kwa ajili ya kilimo cha bustani.
Mbolea hii, ndugu waandishi wa habari, ni mbolea rahisi sana kupatikana katika mazingira ya kawaida nyumbani mwetu. Tumechukua mbolea ya kinyesi cha ng'ombe kilichokauka, lakini pia tumetumia pumba za mpunga ambazo zinapatikana katika mazingira ya kawaida, tukachanganya na kichanga ili kupata udongo wa tifutifu ambao ni rafiki zaidi kwa kilimo cha bustani.
Meneja wa banda la JKT Meja Peter Sebiga anaeleza namna JKT inavyozingatia ubora wa bidhaa na huduma wanazozitoa.
Tunazingatia kwanza ubora ambao ni quality. Ubora katika bidhaa, ubora katika huduma zetu tunazozitoa. La pili, tunaangalia muda. Muda wa kuzalisha na muda wa kutoa huduma lazima uwe muda ambao unakubalika na wateja na jamii. Tunatumia muda mchache katika kutoa huduma na bidhaa ambazo tunazitoa. Lakini pia kikubwa zaidi ni swala la bei, price. Tunaangalia price. Bei yetu lazima iwe bei rafiki.
Lydia Mdeme, Barmedastv.